Yao ma naabudu, tokea Makoreshi mpaka leo. Ukiwaambia mbona mko welezo na makaburi mnatufu hapa, kwani Kaaba hii? Mbona mnagaragara? Mbona mnajisugulia nyuso makaburi? Mbona mnawaita hawa watu kwa nusra, wa kunusuruni, wa kukusimamieni mambo yenu? Watajibu waziwazi, watakwambia kwamba hii si ibada, hii si ibada, nyie ni wajinga tu, hamkusoma tu, nyie ndo mambo yenu, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, hamjui lolote. Ma naabuduhum, sisi hawa hatuwaabudu illa, isipokuwa tunafanya hivi na kuwaita hivi, liyuqarribuna, ili wapate kutusogeza sisi, watukurubishe sisi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, zulfa, kwa ukurubisho mwema. Maana hawa watukufu hawa walikuwa wema hawa katika zama zao. Tunaona Mwenyezi Mungu hatuwezi kumfanyia utovu wa adabu tukenda moja kwa moja kwake, ila tupitie kwa waheshimiwa wapate kutupelekea maombi yetu haraka haraka. Liyukaribuna ila Allahi zulfa. Hiyo habari ya kumpata mheshimiwa akufikishe pahala unapotaka, hayo mambo ya kidunia hayo bwana. Ukimtaka mfalme uende ukaweke, fanya application, uulize masuala, wataka nini, kwa nini unaone naye, lete pasipoti yako, lete kitambulisho chako, kamlete sheha, kamlete nani. Baada ya miezi mitatu ndio upate jawabu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa idha saalaka ibadi anni, na pindi wakuulizapo Muhammadi waja wangu kuhusiana na mimi. Hapa Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake fakul, aliingia mwenyewe moja kwa moja, fa inni, hakika mimi, karibun, niko karibu sana na waja wangu. Tena kukaribia kwenyewe sio kama nipo karibu tu bure bure, hapana. Ujibu, naitikia mimi da'wata dai, dua ya muhitaji, dua ya muombaji, na ninamuitikia idha daani, wakati ule ule anaponiomba mimi. Lakini kuna sharti, falyastajibu li, na wao viumbe wangu wawe tayari kuniitikia mimi kwenye amri zangu. Waliyuminu bi, na waniamini peke yangu, la'allahum yarshuduna, ili wapate kunyookewa na hayo wanaoyaomba. Basi ukiwauliza hawa watakwambia la ma na'buduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. Mwenyezi Mungu anajibu jawabu ya watu hawa, inna Allaha yahkumu bainahum. Unasema nini? Wakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu kati yao, fima hum fihi yakhtalifuna, katika yale yote ambayo wao wanakhitilafiana nayo. Inna Allaha, haka Mwenyezi Mungu, la yahdi, hawafikii uongofu, hamuongoi man huwa, yoyote aliyekuwa kadhibun, muongo, kafaru, ambaye ni kafiri, hawezi kumpa uongofu kabisa kabisa, maana anamchukia kama kadhibikia. Haya ndiyo mambo yalivyo, na hii ndiyo hakika ya imani ilivyo. Sasa kama si hivyo, funga unavyofunga, kama haiko nguzo moja tu katika nguzo tano za Kiislamu imetenguka, ujue nyumba yako ya Uislamu mbovu, itabomoka tu, italala upande mmoja tu. Maana kila nguzo katika tano za Uislamu inajitegemea kwamba inaweza kusimamisha jengo la Uislamu. Ikitenguka kidogo tu nguzo moja, Uislamu wote unapuruchuka. Mwambie mtu waziwazi, ukifunga uswali bwana, na ukiswali tena usiswalie uji tu jioni magharibi, uswali moja kwa moja mpaka kufa kwako. Usidanganye ukasali kidogo siku chache mwezi Ramadhani na baadaye ukatoka. Mwambie asali kweli kweli, nafasi alionayo ni rasilimali yake ya uhai wake. Mwenyezi Mungu amuulize kwa nini akamweka hai mpaka sasa hivi na wengine akawaondoa, kwani kuna kitu gani kitakiwacho kwake? Afahamu vizuri kwamba amepewa onyo la mwisho, rasilimali ya mwisho, na Mwenyezi Mungu akitaka atamuondoa kabla ya kuimaliza Ramadhani, au atamuondoa kabla hajafanya lolote lile. Basi na arejee kwa Mwenyezi Mungu. Wa audu lihadharatikum ila huna, narejea kwanza kwa muda kwenye hadhara yenu hii mpaka hapa tulipo. Wapi hapa? Wama adraka ma huna, nini kimekujulisha hapa tulipo ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hichi ni chuo alichokiasisi Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo wanavyopata faida Waislamu wakakitaka kusikiliza yenye faida na wao.
Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hicho Mtume alikuwa na kawaida ya kusema mara kwa mara, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haitosahauliwa, wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, anakungojea akakulipe. Wabilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo chochote ambacho utampimia mtu nawe utapimiwa vile vile. Wayakulu aidan, na pia Mtume akisema kullu ibni adama khata'un, wote wanadamu wana tabia ya kufanya makosa. Wa khairul khata'ina, lakini wazuri wanaokosea atawabuna, ni wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Inshallah maudhui yetu hii fi haqiqati al-imani wa alamatihi itakuja kuendelea tena hapa siku ya Ijumaa insha Allah taala. Lakini kesho tutakuwa katika msikiti wa Raha Leo, na kule tutakuwa na maudhui nyingine. Na wanaohitajia kanda za redio mawaidha mbalimbali jamaa wanazo nje hapo. Na kama mchana pale kwenye ule wasia wa uongo tulivyoukadhibisha kwa hoja na dalili, niliambiwa kwamba toleo la kwanza lilikwisha haraka, basi nilikimbilia.
Chana kitu kiitwacho imani katika wakati huu.
Bado hatujachelewa kuisoma imani, na wala aliyewahi kuisoma imani hajahitimu bado kitu kiitwacho imani. Imani ni kitu kizito, imani ni kitu kigumu, imani ni jambo kubwa. Na ndiyo maana ibada ya saumu, kwa kuwa kullu amali ibni adama lahu illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi, kama asemavyo Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi al-Jalil. Ndiyo maana ilipofaradhishwa ibada hii, walitakiwa waumini peke yao watekeleze ibada hii kwa tamko la Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Wao ndio wanaoweza kusikiliza amri hiyo inayofuata, na wao ndio peke yao wanaoweza kuitekeleza amri hiyo inavyotakiwa. Kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu ibada ya funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo imefaradhishwa juu ya wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Al-imanu awwalan, al-imanu qabla kulli shay'in, al-imanu qabla al-amri, al-imanu qabla ash-shara'i. Imani ndiyo iliyofunzwa na kulelewa Waislamu wa mwanzo pale Maka kabla ya kupewa amri ya fanya na wacha, kabla ya kuteremka sheria yoyote kwenye Qur'ani. Kwanza miaka 13 ya mwanzo ilikuwa kila sura inayoteremka Maka inahusiana na mambo ya imani. Jinsi ya ukubwa wake jambo hilo ni kwamba sheria ziwe zinakuja baadaye. Kwanza utakayemtuma na kuamrisha sheria gani afanye, yataka kwanza awe ana imani, awe anamwamini Mwenyezi Mungu kwanza, halafu ndo kitakachokuja kimekaa pahala pake na atatenda hata kama ni zito namna gani jambo, kuwa anayo imani. Akiwa hana imani ataliona jambo lolote gumu na ataliona halikuelekea, na huu navyo kumwambia. Na ndo ndipo aliokuwa hana imani ndipo anapowatanguliza mwanzo maulama wake kabla ya mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Ndipo anapoweka mbele maimamu wa madhehebu yake kabla ya mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hii yote ni kwa sababu ya ukosefu wa kitu kiitwacho imani. Kwa hivyo ndiyo maana tunautumia wakati wetu katika kuzungumziana neno imani. Rahisi mno kulitaja kwa mdomo neno imani, lakini sisi Tutakuwa tunajifundisha hakikatul imani. Kuna imani ya kutamkwa na kuna uhakika wa nini imani, na kama ipo kwenye moyo wa mtu tutajifundisha vile vile wa alamati, na alama zake imani ni kitu gani. Katika muhadhara au darsa iliyopita nyuma tuliwataja wakosefu wa imani kwa kulikosa jambo miongoni mwa mambo ambayo huthibitisha imani kuwepo. Wanafiki hawa wametamka shahada zote mbili kwa ulimi na wakawa wanayafanya mambo yaliyoamrishwa ndani ya Qur'ani kupitia kwa mjumbe wake Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya nyoyo zao hawakuwa wakiitakidi yale walioyatamka na yale wanaoyafanya. Kwa hivyo walikuwa wakidanganya katika imani zao. Tukawataja kwamba huo ni mfano wa kwanza, kwamba imani hapo itakataliwa na matendo yote yaliyofanywa bila ya kuitikadiwa ndani ya nyoyo, basi huwa yanapotea bure, hayana maana. Kwa hivyo kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah peke yake hakutoshi, hata mtu akawa anafanya yale aliyoamrishwa katika kalima ya la ilaha illa Allah bila ya kuitakidi vizuri yale ambayo anayafanya na yale ambayo ameyatamka, basi kutamka na kufanya bado, hiyo siyo hakika ya imani, na alama zake hazipo hapo, zimeondoka. Hiyo ilikuwa ni gurupu ya mwanzo tumeizungumza. Imani haiwezi kukubaliwa kwa matendo peke yake na matamshi pamoja na matendo bila ya kuitikadiwa imani ndani ya moyo. Gurupu ya pili tulianza vile vile, nayo ni hii ifuatayo: waman i'taqada biqalbihi. Sasa kuna mtu ameitakidi, kaitakidi kwa moyo wake, wanataka, na akatamka kwa bilisanihi, kwa ulimi wake, kinyume na wa mwanzo. Wa mwanzo katamka na kafanya, lakini hakuitakidi. Huyu wa pili sasa ameitakidi vizuri. Ukimpasua kifuani, lau kashafta an qalbihi la wajadtahu maktuban alayhi la ilaha illa Allah. Kama utampasua mtu moyoni mwake, wallahi utamkuta kama kwamba pameandikwa juu ya moyo wake, hapana afaaye kuabudiwa illa Allah na Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukimpasua utamkuta vile. Wanataka, na ametamka waziwazi mbele za watu na akiwa peke yake, bilisanihi, kwa ulimi wake ametamka waziwazi shahada zake mbili. Lakinahu, lakini yeye, lam yusaddiq i'tiqadahu, hakuisadikisha itikadi yake iliyomo moyoni, wa qaulahu, na hakusadikisha neno lake la shahada alilolitamka, hakusadikisha bilamali, kwa matendo. Huyu grupu ya pili na yule wa grupu ya mwanzo wako sawasawa katika chungu kimoja, wote hawakubaliwi imani zao. Na ndiyo maana twautumia wakati kuzungumziana jambo la imani, kwa sababu na sisi huenda miongoni mwetu ikawa twatamka kwa ndimi zetu, twatenda matendo kwa viungo vyetu, lakini ikawa ndani ya nyoyo zetu hamna imani sawa sawa, hatuitakidi. Asiyakadhani mtu ya kwamba katukanwa kuambiwa hivyo, Dalili zaonekana wazi duniani kwamba watu wametamka maneno na wanafanya baadhi ya vitendo vya Uislamu kwa kutumia viungo vyao, lakini walichokiitakidi katika nyoyo zao si sahihi, hakionekani kama cha kweli, kwa sababu ni jambo mustahil kabisa. Muislamu aliyeitakidi kweli kweli jambo lake la dini ni jambo mustahili kabisa kabisa kuonekana anaweka kikao, anazungumza na watu, anafanya maneno ya kupitishwa dhidi ya jambo aliloliamini moyoni mwake, kwa kutamka waziwazi, vyombo vya habari visikie dunia nzima na magazeti yaandike ya kwamba umefika wakati muswada upitishwe kuzuia harakati za uwimbi za Uislamu na Waislamu, harakati zake zikomeshwe. Ni jambo ambalo linakataliwa kabisa, mustahil, haliwezi kuwa la kweli katika nyoyo, hata kama katamka mtu shahada na hata kama anatenda baadhi ya wakati sala, saumu na mengineyo, lakini kwa hayo anataka kuyapitisha, ina maana imani imma itakuwa nakis au ni sifuri kabisa, haimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyathibitisha hayo anasema, la yu'minu ahadukum, kabisa hakuamini imani ya kweli mmoja wenu, man akala, yule anayekula, washabia, na akashiba, wa jiranuhu, na jirani yake analala na njaa. Mtume anakataa kwamba hakuamini. Akasema tena Mtume katika nyanja nyingine, almuslimu, muislamu wa kweli, man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika waislamu wenziwe, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na hata mkono wake. Je, umemuona huyo ulimi wake alivyosema? Anataka kudhibiti harakati za Uislamu na Waislamu. Iko wapi imani? Kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume, imani haipo, maana Waislamu hawakusalimika na ulimi wake, kawatamkia maneno mabaya ya kuwaudhi, ya kuwakata maini. Inabidi wajiulize watu mara nyingi nyingi, hawa ni Waislamu wenye kuamini au namna gani hawa? Hiyo ni alama ya grupu hiyo ya kwanza. Grupu ya pili ni hii sasa, na huenda baadhi yetu tukawa tunaishi ndani ya grupu ya pili vile vile. Grupu gani hiyo? Man i'taqada biqalbihi, mwenye kuitakidi kwa moyo wake, wanataka bilisanihi, na akatamka kwa ulimi wake, lakinahu, lakini mtu huyo lam yusaddiq i'tiqadahu, hakuisadikisha itikadi yake. Maana imani ina alama, ulilolitamka lazima ulithibitishe ukweli wake kwa matendo ya kutumia viungo vyako. Lam yusaddiq i'tiqadahu, huyo wa pili hakusadikisha itikadi yake, wa qaulahu, na hakusadikisha neno lake, bila amali, kwa matendo. Ataadhibiwa mtu yaumul qiyama kwa sababu moja katika mbili: lam takun amanat min qablu, imma hakuamini kweli hapo mwanzo kadanganya, au kasabat fi imaniha khaira, au labda haikuchuma kwa imani yake alionayo, hakuchuma yeye khaira, kheri yoyote, kakaa na imani yake tu, kaamini kaitakidi, lakini imani haina matunda. Qur'ani nzima itembelee, utakuta bustani yake inakukaribisha katika maua yapendezayo, maua yenye harufu nzuri nzuri, rangi mbalimbali, kwamba imani yako lazima iwe na matendo mema.
Innal ladhina amanu wa amilu salihati, ahadi iliyopo kanat lahum jannatul firdausi nuzula, lakini amanu wa amilu salihati. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Lazima iwe imani imethibitishwa na kusadikishwa na matendo. Palipokosekana matendo au moja katika matendo ya nguzo tano za Uislamu, imani inakataliwa. Imani si ya kweli. Atapataje thawabu za funga mtu asiyeswali ilhali ya kuwa kaamini, ameitakidi na katamka, lakini mbona matendo yameonekana yamekwenda kinyume, ameacha nguzo nzima haifanyi? Kwani kimemzuilia nini? Zito lipi baina ya funga na swala? Swala kila kipindi ya Allah muda wake dakika 7. Katika saa 24 dakika 7 kila kipindi, labda 7 mara 5, 35 dakika. 35 ni dakika katika saa 24. Toa 35 tu za kuzungumza na Mola wako katika sala za fardhi. Kama itashindikana hiyo, imani iko wapi? Wakati ameweza yeye kufunga na funga kama unavyoiona muda wake tokea kupambazuka, alkhaitu labyadu min alkhaiti laswadi min alfajri, mpaka kuzama kwa jua. Na ugumu wenyewe ni kuzuia ladha, matamanio yake yote mtu anayaacha, tena ya halali. Mke nyumbani ni wa halali, inabidi amsamehe kwa mchana ule. Vyakula vyake vya halali anaviacha kwa mchana ule, tofauti kabisa na ibada ya sala na nyingine nyingi mbalimbali. Aliwezaje Muislamu kufunga saumu kisha asiswali, kisha adanganywe, aambiwe swala thawabu zake mbali na siamu thawabu zake mbali? Hapana, Uislamu unakataa imani ya mtu ambaye hakusadikisha alilolitamka kwa matendo yake, na alama ya kwamba hakusadikisha, mbona ametoka kwenye nguzo moja ya Uislamu? Katoka kwa nini? Haiamini. Na aseme basi ibada ya swala haiamini, au anasema kama wasemavyo makafiri, watazameni wale mbuzi. Sisi Waislamu kama mbuzi kwa makafiri. Sijui kitu gani kilichowafanya wadanganyike. Huyu mtu wao Muhammad huyu kawapata kweli kweli hawa. Itizame mijitu siku ya Ijumaa inavyoharakia pahala kukaa kitako kwa muda wa saa moja au masaa mawili watayatumia pale. Sijui kawaroga kiasi gani hawa watu hawa. Na hivi kafiri akipita pale nje sasa hivi, namna ya macho yake yatakapotupa ndani, akiwaona watu wamekaa wanasikiliza mwongozo wao watu wa dini yao, yeye atanong'ona na mwenziwe katika watu waliopumbaa, ama wamepumbaa kweli kweli hawa. Mwenyezi Mungu anathibitisha walionayo makafiri kwa Waislamu kama ifuatavyo katika sura Mutaffifina: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakuna. Siku zote watu waovu kwa waumini wanawacheka wakiwakuta na mambo yao. Wa idha marru bihim, na wanapowapita kuwapitia Waislamu wameshughulika na ibada zao na matendo yao, yataghamazuna, waovu hukonyezana, huinua nyusi wakazipeleka juu. Mijitu hiyo hivyo wenyewe wanakwenda peponi, hivyo hao wanakwenda peponi, hao ndo watu wema hao. Unasun yatataharuna, vijitu vilivyotahirika, na sisi ni watu wabaya. Kaumu Luti wanasema kuhusu Nabii Luti na watu wake, innahum unasun yatataharuna, hivi vijitu vimetaka kutakasika, basi akhrijuhum, watoeni min qaryatikum, kwa sababu wao ni watu ambao wametakasika. Hivi ndivyo walivyo watu waovu. Wa idha marru bihim yataghamazuna Wa idha nqalabu, na wakati wanaporejea, ila ahlihim, kwa watu wao, inqalabu fakihina, hurejea hali ya kuwa wamefurahi kujiona wao ndio wastaarabu, kujiona wao wametumia akili zao vyema, kujiona wao ndio bora zaidi kuliko wale wema waumini waja wa Mwenyezi Mungu. Inqalabu fakihina. Wa idha raauhum, na wanapowaona waumini na mambo yao wanayofanya ya khairati, kumtumikia Mola wao, qalu, hapo tena hawastahamili, hutamka waziwazi kwa maneno, inna haulai, hakika watu hawa, ladhaluna, ni wapotevu. Katika mijitu iliyopotea twaonekana sisi Waislamu tumepotea sana sisi. Mwisho wanasema watazame wanavyofurama, ati ndo naswali vile, watazame vile wanaona hivyo. Na ndiyo maana baadhi ya watu wakawa wakaidi katika ibada ya sala, wameichukulia kama kwamba ni kudhalilika kuliko pita mpaka, kuliko pita mpaka. Unafurama, unafurama na kama hiyo, lakini unamuinamia nani? Asual, unamsujudia nani? Wanapatikana binadamu kuwainamia watu wenzao, binadamu wenzao, hamwastajabii hao. Wanapatikana watu kuporomoka na kusujudu, kuwasujudia binadamu wenzao, na pengine si binadamu hasa, bali sanamu lake liko pale au picha yake iko pale, anaporomoka na sujudu. Lakini waumini waliyemsujudia Allah, la sujuda illa lillahi, na hiyo sijida haifai kutekelezwa ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo waliposema inna haulai la dhaluna, Mwenyezi Mungu anajibu anasema wama ursilu, na wala hawakutumwa, hawakupelekwa watu waovu, alaihim, juu ya watu wema, hafidhina, wende kuwahifadhi waepukane na huo upotevu wanaoona wao. Hebu na waniachie waja wangu kama walivyo, na halafu wataona nani mpotevu. Wasayalamu alladhina kafaru ayya munqalabin yanqalibuna, wataona karibuni hivi makafiri ni kwenye mageuko gani wanaelekea. Wakati utakuja, wakati utafika, watamuona nani aliye muovu. Wama ursilu, na wala hawakupelekwa watu waovu, alaihim hafidhina, juu ya watu wema wenye kuwahifadhi kwamba wasipotoke, na wanaachie mwenyewe waja wangu. Itafika siku, falyauma alladhina amanu min alkufari yadhhakuna, basi siku hiyo wale ambao wameamini kwa makafiri ndo wanawacheka. Je, ikifika hali kama hiyo tena watawacheka vizuri sana, kama alivyosema William Shakespeare, katamka maneno mazito aliposema he who laughs last laughs best, yule aliyecheka mwisho ndo aliyecheka uzuri zaidi. Unacheka katika afu ya mwanzo kwa kujiona umetia magoli mawili timu yako, hata ngoma haijesha. Una overconfidence kwamba ushashinda, na unaanza kuvua nguo, unakwenda uchi, unaanza kutukana, mambo yako uwanjani.